Nimetaka kurudia hizi aya kwanza kwa sababu ya wajihi ufuatao. Allah tabaraka wa taala mwanzoni ameanza kukanusha kwamba ma kana lilmushrikin, haii kwa washirikina, an ya'muru masajid Allah, kuimarisha au kuamrisha misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bilkufri, kwa sababu wao wanashuhudia juu ya nafsi zao ukafiri. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema ulaika habitat a'maluhum, hawa washirikina matendo yao yashaporomoka, wa finnari hum khalidun, na wao motoni watakuwa ni wenye kukaa milele kwa milele. Allah tabaraka wa taala anasema innama, hapana vingine, ya'muru masajid Allah, wanaamrisha misikiti ya Allah, man amana billah, mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, akama swala, akasimamisha swala, wa ata zaka, akatoa zaka, akasema walam yakhsha illa Allah, ikawa hakuna anayemwogopa isipokuwa Allah, faulaika asa an yakunu minal muhtadin. Al-Imam Uthaymeen wakati anahitaji hii aya akasema hivi, wakad yakunu imaratul masajidi, na kwa hakika imekuwa kuimarisha misikiti pamegawanyika aina mbili. Kwanza kuna kuimarisha misikiti maanawia wal hisia. Kuimarisha maanawia au hisia ambayo ndugu zetu wamefanya, Allah walipe heri katika hilo, kwa maana ya kwamba kwanza binaul masajidi, kujenga msikiti, lakini pia tanzihu anin najasat, pia kusafisha misikiti kutokamana na najasi. Hiyo pia inaingia katika imaratul masajid ambayo Allah tabaraka wa taala kahusisha kwamba hakuna wanaofanya hivyo isipokuwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi wale ambao wamejenga wachukue bishara katika hili kwamba tayari wao Allah tabaraka wa taala anasema kwamba hao ndio ambao asai yakunu minal muhtadin, hao ndio watakuwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia sisi ambao tumepewa hii heri na ni neema, basi tufahamu kwamba la budda an nusal, tutaulizwa sisi. Tumejengewa msikiti ni neema ya Allah tabaraka wa taala, pia sisi tutaulizwa namna gani tulisimamia hii misikiti, na ndio maana inakuja sasa imaratul masajidi almanawi, kuimarisha misikiti kimaana. Na ndio maana Sheikh Uthaymeen akasema kasalatu alaiha, kama kuswali katika hiyo misikiti. Lakini isitoshe wa dhikru, lakini watu wanakaa katika msikiti wanamtaja Allah tabaraka wa taala, wanakumbushana wao kwa wao, wanajikusanya katika vikao wakimtaja Allah tabaraka wa taala, lakini wanahwi, hana mfano wa hayo. Kwa hiyo sisi pia tusizembee, tutumie fursa hii hata kwa vijana wa chuo pia na wanasihi, pale ambapo kwamba tunapata fursa ya kusoma basi tujitahidi kusoma, bali tuitumie hii misikiti. Umekaa hosteli, umeona kwamba muda huu labda kuanzia alasiri mpaka magharibi nikikaa hosteli kama vile sina kazi, basi kaa soma Qur'ani ili uingie katika wale ambao kwamba wanafanya kazi ya kuimarisha misikiti.